Almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema, allati yuhibbuha zawjuha, ambaye kwamba anayependwa na mumewe, hiya kanzuhu fi dunia, hiyo ndiyo hazina na mali yake kubwa katika hii dunia. Mwanamke anapopendwa na mume wake, hii ni hazina kubwa katika maisha yake. Wa khairu mataiha, na hii ndiyo starehe yake mwanamume kama yule. Wa khairu nisai fiha, na ndiye mwanamke aliyekuwa bora ndani ya dunia kama hii. Wa fi riwayatin ukhra, tuangalie hadithi ya mwisho. Idha sallat almar'atu khamsaha, angalia wanawake mambo yao. Idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke anaposwali swala zake tano, anaziswali kwa wakati, anaswali kama alivyosoma kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaswali kama alivyoamrishwa na Allah jalla fi ula. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama huyo. Wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake asizini mwanamke kama huyo. Wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake mwanamke kama huyo. Dakhalatil jannata, mwanamke huyo ataingia peponi. Angalia haya mambo Sheikh. Lakini kwa wanawake mambo haya yamekuwa mazito ajabu, na hii ndiyo pepo yao, lakini hawana haja nayo. Leo ukirudi nyumbani baada salati aljumaa, kwa wale waliobahatika kuoa, muulize mke wako, hal sallaiti dhuhra, mke wangu umeswali swala ya dhuhuri? Kwa sababu yeye kule nyumbani anaswali swala ya dhuhuri, wewe ndio unaswali msikitini ya Ijumaa, na yeye akija msikitini ndio Ijumaa. Haya, muulize mke wako, umeswali swala ya dhuhuri? Usikilize jawabu litakalotoka kwenye kinywa chake. Hawa ndio wanawake tuliokuwa nao leo. Kama waona mimi siswali, basi ile siku ya Kiyama waingia kwenye pepo yako, naomba tia kufuli, mimi nisiingie, nipelekwe kwenye moto wa Jahannam. Twafatana fatana tu bwana saa zote. Kwani mimi ni mtoto? Mimi ni mtu mzima bwana. Saa zote umeswali, sijaswali, umeswali, sija. Ni wajibu wa mume kumuuliza mke wake, kwa sababu yeye atakwenda kuulizwa amama Allah. Lakini mwanamke anaona utumwa, Sheikh. Saa zote twaulizana bwana, mbona uniulizi kama umekunya ama hujakunya? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 4163. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 661. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lilmar'ati saliha, kwa mwanamke aliyekuwa mwema, allati tuaddi furudhaha, ni yule ambaye anatekeleza faradhi zake, watutiu zaujaha, na anamtii mume wake, laha makanatun kabiratun inda rabbiha, atakuwa na sehemu ya daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarda anha, Mwenyezi Mungu atamridhia mwanamke kama huyo. Wayukhayiruha yauma alqiyama, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumwambia achague siku ya Kiyama, lidukhuli min ayi abwabi aljannati shaat, aingie mlango wowote wa pepo anaotaka.